Wanazuoni wamekataza katika maneno yao mbalimbali kwamba ukiandika ar-rasul basi ile sallallahu alayhi wasallam usiandike kwa mkato. Ar-rasul sallallahu alayhi wasallam andika kwa kirefu, kwa sababu hadha huwa athabit an nabii sallallahu alayhi wasallam. Ukiandika kwa mkato kwanza unaingia katika muhdathat al-umur, hadha lam yarid an as-salaf salih kuandika jina la mtume kwa mkato, na kadhalika inapelekea kwa yule anayesoma pia asimswalie mtume, maana atasoma sad, atasoma sad peke yake. Lakini ukiandika kwa kirefu, alladhi yaqra la budda an yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana wanazuoni hawaruhusu hili sad kuandika kwa mkato, bali hata baadhi yao jazamu bil hurma. Baadhi ulama jazamu bi hurmati taqti'i as-salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam wa ikhtisarihi, kuikata sallallahu alayhi wasallam, kuandika kwa ufupi. Na fikra hii si fikra ya Waislamu, haikutoka kwa wanazuoni wa Kiislamu. Hii ni tambii, si hatumkusudii ndugu yetu peke yake huyu aliuliza, la, ni kwa faida yetu sote, faida yetu sote. Maana yake inatumika sana, hasa ukija katika mashule, katika vitabu vya skuli, textbook za IRE zimeandikwa namna hiyo. Na fikra hii ya kuandika sallallahu alaihi wasallam kwa mkato imetoka kwa watu wasiokuwa Waislamu, asili yake imetoka kwa watu wanaoitwa kwa lugha ya Kiarabu mustashriqun. Na mustashriq maana yake kwa Kiingereza ni orientalist. Na orientalist ni mtu anayesoma masomo ya dini, ad-dirasat al-islamiyya wa sharqiyya, masomo ya dini ya Kiislamu na elimu zinazohusu watu wa mashariki. Watu wa mashariki hawa wanaitwa orientalist, lakini wao si Waislamu. Wako wengi, wako wengi wanaosoma masomo haya sasa mpaka wanaandika vitabu, wanaandika vitabu hasa, na bila shaka wanaandika vitabu kwa nia mbaya, si kwa nia nzuri, kwa nia mbaya. Ushaona? Kwa hivyo pale ndani ya vile vitabu ndipo wanapata fursa ya kutia tia zile sumu zao, bath as-sumum, zile sumu zao na zile fikra zao mbovu, uchafu wanazimimina pale ndani. Na somo ambalo wanapata fursa nzuri ya kutia upotofu upotofu na mambo yasiyofaa ni somo la sera. Somo la sera ndilo somo ambalo wanapata fursa nzuri ya kutia mambo yao pale ndani. Maana yale masomo mengine yamefungwa. Yamefungwa. Hadith hawezi. Hadithi kuna ngome kali sana zimewekwa na wanazuoni katika hadithi. Huwezi kujaribu hata ukazua hadithi moja ya urongo ukasema basi ngoja hii niibandike, jaribu uone. Hakuna. Itakaguliwa, itavumbuliwa namna hii, itavutwa na uzi, utaambiwa hii haimo. Kabisa. Wamelifanya hilo wanazuoni kabisa, rahmatullahi ta'ala alayhim rahmatan wasi. Kwa hivyo kazi ya sunna watu waume wameifanyia kazi, hapana mchezo. Kama vile Qur'ani Mwenyezi Mungu alivyo hifadhi, na sunna kadhalika ni wahi, ni wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake. Sasa hii sera wamepata fursa, sababu mlango wa sera pia wameona kwamba uko wazi. Kuna mambo mengi ambayo yameongezwa ongezwa, yameandikwa andikwa katika sera na wao wakaandika. Wao wakaandika. Sasa mmoja katika hawa orientalists ambaye jina lake anaitwa Montgomery Watt. Montgomery Watt huyu ni orientalist katika wale wa zamani kabisa, wale wazee wazee wao wa zamani, wacha hawa wa sasa. Huyu ni wa kitambo. Ameandika kitabu kuhusu sera ya mtume, kitabu amekiita Prophet Muhammad. Sasa ndani ya kitabu hiki huyu ndio akawa katika watu wa kwanza ambaye ameanza kuandika ile sallallahu alaihi wasallam kwa ufupi. Akaandika so S A W, na Kiingereza yake PBUH. Naona ikatoka huko. Sasa ndio Waislamu wakapata kutoka huko kwenye vitabu kama hivyo, wakavitia na wao wakaanza kutumia, vikatiwa katika vitabu vya dini, vikaja kwetu. Lakini haitoki kwetu hii. Tumeelewa nafikiri vizuri. Sasa walipoona kwamba kwa Kiingereza, kwa Kiarabu au kwa Kiswahili sallallahu alaihi wasallam ni so S A W, ambayo ukisoma moja kwa moja bila ya full stop, maana yake ameona, hujui ameona nini.
Kama vile alivyosema Ibn Uthaymeen rahimahullah kuhusu hii sad. Ukisema sad katika lugha ya Kiarabu, sada maana yake amekwenda kuwinda, amewinda nini? Sada ndio maana sad. Sad maana yake fi'lu madhi, sada yasidu saidan. Naam. Kwa hivyo hii so ameona. Tayeb. Sasa wale ambao wanaandika kwa Kiarabu walipoona kwamba kuna ufupi kwa lugha ya Kiingereza PBUH na kwa lugha ya Kiswahili ni so, kwa Kiarabu ikaja sad na ikaja salam. Na wapa hii nini prof historia kidogo mpate kuelewa haya maneno yametoka wapi, ili mpate kuelewa, ili maneno haya mkiyazungumza, mkiwapa wanafunzi, mkiwafundisha, mjue kwamba mambo haya asili yake sio ya sawa.